Mimi na cha kwangu. We mzee wewe. Muangalie kwanza.
Uangalie nini?
Hebu kwenda. Usiniweke roho juu mimi hapa, nikutandike ukafe bure hapa, nipate kesi mimi nishindwe kukaa vizuri na wanangu. Hebu nenda zako huko.
Unataka kunipeleka jela?
Wewe unataka kupeleka jela kivipi? Mimi nikupelekee jela? Jela utakwenda wewe.
Naondoka. Hii ni trailer, mchezo kamili unakuja. Na hakikisha unalala na bundi wewe.
Bwana wewe, mimi usinitishe wewe. Mimi usinitishe, mimi mwenyewe unanichukuliaje kwani?
Nisikutishe. Nisikutishe. Nisikutishe.
Unanichukuliaje?
Nisikutishe.
Hamna chochote kitakachonifika, niache mimi.
Ushavuka maji ya shingo.
Hey, mimi sio ya shingo mpaka ya kope nishapita.
Ushavuka maji ya shingo. Ushapita kope.
Hey, ni ili iweje?
Tema mate nilambe. Tema mate nilambe.
Ili iweje?
Tema mate nilambe.
Wewe kama una shida mate si ukachukua barabarani, kwenda huko.
Mie yangu haya. Lamba. Ukilamba nyumbani ufike wewe unakufa tu. Bindimu bwana. Ulinimisi sana.
Nilikumisi sana.
Hata mimi toka hapo mumeo mpaka hivi ndo tunaonana.
We, yani kweli ni muda mrefu sana. Maana mpaka natoka na huko nimejifungasha, ingawa nilikuwa na shida zangu zingine, lakini nikasema nifike kwa yule bwana nikamuone, pia niende na shida zangu nizifikishe, nimuelezee.
Sasa hizo shida zako bwana, kama unataka hela mimi sina hela.
Sio hela bwana. Sio hela, ila hiyo shida yangu zaidi ya hela. Shida yangu mimi nahitaji binti wa kazi.
Mimi nahitaji binti wa kazi wa kunisaidia pale nyumbani, maana mimi pale nyumbani nina vijana wangu wa kiume wawili na binti yangu. Na wale sasa asubuhi kukicha, huyu kaingilia huku, kaingilia huku, kaingilia huku, pale nyumbani nabaki peke yangu. Na umri wangu, upige deki, uoshe vyombo, sijui ufanye nini, nikija kutoka hapo mimi mgongo wote hauna kazi.
Kweli.
Sasa nataka binti wa kusaidiana naye pale.
Sawa sawa. Mimi nachotaka kukujibu kimoja. Mimi mundani nina binti na mjukuu wangu. Ni binti wa kike. Ila sasa hivi katoka. Akisharudi mimi nitakaa naye. Taongea naye. Tukifikia mwafaka nampandisha bodaboda anakuja tu.
Yaani hapa cha kuomba Mungu tu akubali.
Hilo atakubali maana wewe ndo mimi ndo. Mbona nimekaa salama tu na mumeo?
Kweli.
Hakuna shida. Hilo limekwisha hilo.
Bwana, mimi nitashukuru sana akikubali aje pale nyumbani, tuje kuishi katika mazingira kabisa ya uelewano, tuishi kwa amani zote.
Mwenzangu katangulia, basi ananiwekea kiwanja na mimi hakuna shida. Binti mna hivi sasa uko single.
Niko single. Vijana siku hizi wanakwambia niko single na enjoy, lakini mimi si enjoy.
Wacha masihara bwana.
Kweli nakwambia.
Basi mimi nafikiri hilo limekwisha.
Bwana, mimi nashukuru sana. Ngoja mimi nitoke niende nikaangalie mazingira, maana hali ya nyumbani kwangu najua mwenyewe jinsi nilivyoiacha. Nikaona ngoja nichomoke mara moja nije na langu.
Sasa mbona una haraka sana na wewe uko single? Karibu.
Mbona niangalia hivyo?
Nimefurahi kukuona.
Mimi.
Nikwambia kitu. Unaona hii picha?
Ndio.
Unaona hii picha? Unaona hii? Hizi ni sehemu nzuri nataka nikupeleke next week.
Mimi naona kwamba itakuwa ngumu sana.
Kwa nini?
Hapa nyumbani sasa mimi nitamwacha nani wa kufanya usafi, kuosha vyombo. Alafu isitoshe mama anaongea sana, mimi sipendi kumkera.
Nisikilize nikwambie kitu Alonge. Swala la mama niachie mimi. I promise you, nitalimaliza.
Kumbuka mamako anaongea sana, mimi nikiondoka hapa nikitoka nani ataosha vyombo, atafutafuta nyumba.
Wala hata hamna shida Alonge, sawa? Sijui ninavyokupenda Alonge. Mtoto mzuri.
Longe, si Walonge, Walonge mpaka nakosa jina. Nimekuita, mimi ndio nimekuita, sasa mimi ndio kiongozi wa familia. Naomba usipindishe neno hata moja, yani nyoka hivi stretch wanasema wazungu, stretch. Udogo huyu mimi ni mdogo wangu lakini aniheshimu. Sasa nataka nijue na nimegundua natumikana dogo, nimegundua kwamba kuna kitu kinaendelea. Nataka nijue kati ya mimi hapa bwana mkubwa mwenye pesa zangu PDG na huyu mtoto mdogo unamtaka nani na nani atakuwa mtu wako?
Afu sikiliza brother, Wewe brother sikiliza kwanza. Ndizi nani? Mimi ndizi kisukari. Nisikilize nikwambie kitu Walonge. Unanipenda unipendi?
Toa jibu wewe kati ya mimi na huyu. Wewe usiogope.
Hebu nisikilize mimi kwanza. Unanipenda unipendi?
Usimforce akupende. Mimi nimemuuliza swali ajibu.
Namuuliza huyu kwani nakuuliza wewe?
Kati ya wewe na mimi anamtaka nani?
Mimi nakuuliza wewe kwani eh? Mimi nakuuliza wewe au?
Jamani, vipi? Mbona makelele? Mnapiga piga makelele nini?
Huyo hapo wewe.
Mimi naambia wewe akaoshe vyombo ndani tu.
Walonge.
Anazuga mama, anazuga mama huyu. Sema hivyo.
Uwe naye mtu mzima, makelele tu muda wote. Walonge, walikuwa wanakwambia nini hao?
Mami, kwa kweli hata mimi sielewi.
Mimi niambia mama akaoshe vyombo.
Alafu wewe unajua wewe ni mkubwa lakini hujitambui. Mambo yako hata hayaeleweki. Eh? Walonge, hebu twende ndani ukaniambie. Twende, twende. Na wewe twende kwanza. Twende ndani. Nikajue mbivu na mbichi. Twende.
Kwa hiyo mama unamtetea mwanao, si ndio?
Wewe mtu mzima.
Wadogo, dogo.
Wewe ni mtu mzima.
Haki ya Mungu mimi nitachokufanya dogo dunia itakuwa mbaya. Mama mimi nitachomfanya huyu.
Hebu sikiliza, utamfanya nini wakati mdogo wako?
Wewe tulia. Huyu dogo. Kila anapokunja kona naye anapita njia zangu hizo hizo. Mimi nitachokufanya dogo. Wewe dogo wewe. Tulia.
Wewe ni mtu mzima, baki hapo hapo.
Nibakie na pote ya mbali.
Nitakuja kujua mbivu na mbichi kuhusu wewe.
Ila mama nitachomfanya huyo.
Alafu acha kubishana na watoto wewe.
Na wajua waganga wa Sumbawanga wote. Waganga wa Sumbawanga wote mimi nawajua. Wewe si mamako anakutetea tetea wewe. Wewe utaona mwehu wewe. Pumbavu wewe.
Kitu. Mimi nakupenda sana.
Kweli.
Nimegundua kweli mapenzi yana nguvu. Yaani kiukweli, sawa? Kiukweli. Hata ukisema mimi hapa leo, sawa? Chochote unachotaka mimi nifanye kwa ajili yako, mimi nafanya. Ila nikuombe kitu kimoja tu. Hii nyumba si unajua?
Niombe baby. Ndio najua.
Kuwa msiri sana. Sana kabisa. Yaani kuwa msiri sana kwa sababu yule ndizi kisukari, hii nyumba mimi namhofia ndizi kisukari tu. Ushamjua?
Mimi najua ni mpole sio mwongeaji.
Unasema tena nini? Yule mbea yule mgombanishi akija hapa akituona hapa. Ona na mdoto naangalia huko. Ila akatoka. Akitugundua tupo hivi mtaa mzima huko. Kwa msiri, sawa? Jambo la pili na kwamba nipende kweli, nipende sana.
Asa baby, mamako je akija kujua?
Mamangu.
Mamako vile anavyoongea. Tena sasa huyu dadako pia ana mdomo hatari.
Nisikilize. Mamangu mimi, yani katika watu ambao siwaogope mama yangu. Yule hata akitukuta sasa atacheka, atatumwagia midolari tu. Mamangu mimi afurukuti. Dada yangu yule. Tena akilewa yule ndo kabisa. Ishi yule ndizi kisukari pilitoni yule. Mimi hapa pani yangu uame nikwamisha. Kama wewe utakubali masharti yangu nayokupa, nakuhamisha hapa.
Unipeleka.
Unaondoka hapa. Upo tayari?
Nipo tayari.
Peleka huko. Yaani wewe nakupangia chumba, na kununulia godoro, kitanda, na kununulia feni sababu joto Dar es Salaam kuna joto.
Wapi baby?
Na kuna na kitivi chako cha inchi 12 kile kidogo dogo kile, unakijua kile? Kitivi chako. Fresh.
Baby.
Manyanyaso yaondoke aishi haya.
Baby kweli ama unanidanganya?
Ah, wewe uko tayari uendelee kuosha vyombo humu ndani eh?
Mimi nimechoka kwanza kweli.
Yaani mimi jinsi ninavyokupenda mpenzi wangu. Kwa mahaba uliokuwa nayo. Mtoto mzuri, mtoto baiti baiti.
Walonge. Walonge. Haya, kitu gani kilichokuja kuweka hapa? Umenyanyuka umekuja kukaa hapa, kule ndani umeacha kila kitu kiko shaka la bagala na wala hujitambui. Umekuja hapa tena umekuja kujiweka kwenye bembea. Umekuona bembea tena. Hata mimi mwenyewe nilolinunua ile bembea sijalikalia karibu na wiki, wewe ndio umekuja kujiweka viguu nyanyami. Umefuata nini? Una matatizo gani?
Mami naumwa.
Unaumwa? Kweli nimeamini watu wavivu wataalamu. Ushazua ugonjwa tena. Unaumwa nini? Na mbona hujasema muda wote kama unaumwa? Yaani umeshaamua tena utengeneze utaalamu wa ugonjwa tena uje ukae hapa kwenye bembea. Hivi anayeumwa anakaa kwenye bembea? Eh? Wewe ulimuona wapi anayeumwa akaja kujiweka kwenye bembea? Hivi wewe unachezea ugonjwa wewe? Wewe unayajua maradhi wewe? Wenzako wanaumwa wanafanya kujiuguza wanapata tabu mpaka watu wajua wageuze vitandani. Wewe unaumwa unakuja kukaa kwenye bembea. Ugonjwa uko kwenye mabembea. Aya, daktari wako kakutibu nini uliyemfuata hapa? Eh? Huyu daktari wako uliyomfuata hapa kakutibu nini? Kakupa dawa gani? Wewe mtoto acha ujuzi wewe. Huo ni ujuzi unaotengeneza kuongopa unaumwa kuja kujikaa kwenye bembea. Ili nikujue nikuamini umeweka kichwa tena ukiegemeza kimekuwa kizito tena. Hivi hapo nyinyi ndio mnaokaaga mimi bosi wangu sijui ananifanyia hivi, mnaenda kutusema vibaya kwenye vijumba vya watu nyinyi. Hivi hapa huna nafasi, tungekuwa na nafasi ya kutoka japo na ndoo kwenda kuchota maji, ungekuja kusema ungewaambia majirani bosi ananinyanyasa. Kumbe vile wewe mvivu wa kila kitu. Si wa vyombo wewe, si wa nini wewe. Upo upo tu. Haya, ushazua maradhi yako tayari. Unaumwa tena. Hebu katupikie sisi bwana. Eti mama mimi naumwa. Unaumwa umekuja kukaa hapa, anaumwa yuko hapa. Wewe unachezea kuumwa wewe. He? Huyu ana akili timamu kweli huyu? Wanaumwa wenzake wanajiuguza huko barabarani, ni mama mimi naumwa. Kaegesha manyonyo kama maegea hapa. Ha!
Nimekutoa ndani, nimekuleta hapa. Nia na mazumuni, nataka uniambie juu ya mabadiliko yako. Sasa hivi unajua umebadilika sana. Eh? Unaumwa?
Mama, niko sawa.
Tatizo unalo. Hivi unakumbuka jana nilivyokutoa kwenye bembea hapo nje, nimekukuta umekaa hapo kwenye bembea peke yako? Eh? Unakumbuka? Ukiachia hapo, siku hizi sikuoni hata muda unaokula wala kufanya kitu chochote, yani chochote kile sikuoni. Cha zaidi ni kukukuta tu umelala. Mimi nikitoka, wewe ndani ndo unalala kutwa nzima, hukumbuki chochote. Lazima utakuwa na tatizo linalokusibu. Naomba uniambie ukweli. Hivi unakumbuka sijai kukubembeleza eh? Si unakumbuka? Lakini leo nimewaacha watoto wangu kule ndani, nimefanya kukutoa wewe huku nje ili uniambie kila kitu. Jiweke wazi, wewe niambie tu mimi nifahamu kinachokusumbua kitu gani? Sina kuuliza wewe.
Mami mjamzito.
Nini? Unasema au sijakusikia? Nini? Mjamzito? Unasema mjamzito?
Mama.
Mimba ya nani? Hiyo mimba ya nani?
Wala watoto wako.
Ya watoto wangu? Watoto mtoto.
Watoto
wote wawili. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Wewe una akili timamu? Hivi kama ni mgonjwa wewe, si umeniulia wanangu wote mimi wewe. Mungu wangu. Ha! Ama kweli nimeamini kumbe haya manywele yako yalivyojigawagawa hivi mabutu mabutu na ubongo wako ndani umejigawa mafungu hivyo hivyo. Wewe unatembeaje na watoto wote wawili jamani? Hivi una akili timamu kweli wewe? Ha! Hivi wewe? Mungu wangu jamani. Ha! Hebu twende kwanza ukanieleze vizuri huko ndani. Twende.
Jamani mama nisamee mimi jamani, naenda wapi mimi jamani? Mama nisamee mimi jamani.
Njia huko si ndio ulikojia?
Sawa ndio mama, naomba nisamee jamani.
Nisikilize. Nisikilize. Machozi yako hayanisaidii chochote mimi. Umenielewa? Wewe nisikilize nakwambia.
Jamani mama naomba nisamee mimi jamani.
Umetoka na huko, nimekuja kukuchukua, umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Ngoja nikwambie, wewe si ulikuja kufanya kazi hapa?
Mama.
Basi kazi uliokuwa unaifanya ndio hiyo na mshahara ndio huo uliopata.
Jamani mama nisamee.
Umetoka na huko, nimekuja kukuchukua, umekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo kazi zingine zote kwa hazikutoshi, cha zaidi ukaamua ujiongeze kunigombanisha mimi na watoto wangu. Wewe ulivyoamua kutembea nao wale wote ulifikiria nini?
Mama jamani nisamee mimi jamani mama.
Alafu leo unakuja kuniambia mama mimi sijui. Kwenu.
Mama jamani nisamee mama jamani. Mama nisamee mimi naenda wapi jamani?
Naona unanichelewesha.
Mimi naenda wapi?
Nenda kwa babu yako.
Jamani mama mimi jamani sina jamani, naomba nisamee mimi.
Nimekwambia nenda kwa babu yako. Ai, inuka, inuka. Nenda. Upesi. Mtu umeletwa hapa uje ufanye kazi, ujiendeshe kimaisha. Yeye katoka hapa, mara mwanangu huyu, mara huyu, ni mradi tu anigombanishe na watoto wangu. Alifikiri pipi ile amung'unye apate kujisikia raha. Wewe kitumezaa babu, hata jijua mwenye na apambane na hali yake.
Mbona unalia?
Babu, nimefukuzwa mimi.
Umefukuzwa na nani?
Babu wa bibi amenifukuza kule Bindimu.
Ah, ushamfanyia makosa mjukuu wangu, watoto wa siku hizi nyie.
Babu, mimi sijamkosea bibi. Sasa na mimba ya mwanae hapa mimi.
Una mimba?
Ndio babu, hapo nilimwambia yule bibi akagoma ndo akanifukuza kabisa, akanitolea virago vyangu nje.
Sasa mjukuu wangu, umefuata kazi au mwanamume?
Babu, mimi nilikuwa na deki, nimeenda wapi mwanae akanivuta chumbani.
Ina maana ushawishi huo kaufanya Bindimu, si ndio?
Nasibu babu. Sasa mimi nilikuwa na deki kama mwanae akanivuta chumbani kama baba dada kaka sitaki, lakini akanivuta akanivuta mlango.
Jamani, jamani, jamani. Hivi ndio kisa akakufukuza? Haya, pole sana mjukuu wangu. Ina maana kumbe amekuja hapa kutumia Kiswahili na kuniambia maneno ya kunilaghai, kumbe alitaka apelekee mwanamke mwanawe, si ndio?
Babu, mimi sijui mimi.
Yule bibie, pole sana. Pole sana. Karibu, ingia ndani. Niachie mimi, ingia ndani mjukuu wangu. Pole sana. Hey, Bindimu amefanya nini sasa? Haya, ingia ndani. Hey. Bindimu kaja hapa na lugha nzuri kabisa, nataka mtu wa kufanya kazi, kumbe amekuja kunishawishi. Najua yule ni mzee mwenzangu, marehemu mimi nimekaa naye vizuri, kumbe amepelekewa mwanawe. Sawa sawa, hamna shida. Sawa mjukuu wangu, wewe umefika hapa. Nilikuwa nakuja nyumbani ili tukaongee.
Kwangu mimi.
Nimemuona mjukuu wangu begi mkononi anarudi analia, kulikoni?
Kumbe umemwona mjukuu wako wewe. Kabeba begi lake, kaja nyumbani kwao. Sasa yeye si ndio kumuuliza? Unaniuliza mimi ili iweje? Mimi ndio nilikuta na begi.
Unajua wewe Bindimu mnafiki sana wewe.
Mimi nishakuwa mnafiki tena.
Wewe mnafiki. Umemchukua mjukuu wangu nyumbani kwangu kwenda kumuuza, si ndio?
Kama alitaka mwenyewe, mimi ningemzuia.
Kama alitaka mwenyewe.
Unajua wewe siku zote pa mtaani ulikuwa unasikia sikia tu, oh, Ndimu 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 Ndimu. Ulikuwa humjui Ndimu mwenyewe ndio yupi. Ndimu ndio mimi.
Kwanza wewe unajivunia nini wewe?
Mimi najiamini kwa sababu ni mama mwenye tii zangu tatu nazimiliki hapa mjini.
Hayo maneno yako mimi hayanitishi. Wewe mjukuu wangu kama haitoshi kapata ujauzito mikononi mwako, umekuja kumchukua ukamuuze.
Hivi ngoja nikuulize. Sikiliza nikwambie kwanza, usiniinamie kabisa kutaka kunipa.
Mimi nakunamia, mimi nakukwaza.
Usinikwaze. Sikiliza nikwambie.
Nakukwaza. Leo unanivunjia heshima mimi na kizazi changu wewe.
We mzee, we mzee wewe.
Wewe, wewe, wewe.
We nitakutandika mimi wewe.
Ngoja kwanza. Wewe.
Wewe ulifikiri mimi kuchezea? Mimi siogopi wanaume. Mimi nitakuchapa wewe kama mtoto wa kike na kwambia umeota matiti sita.
Nichape. Nichape.
We mzee wewe.
Nichape.
Usinitafutie sababu wewe.
Nichape.
Kwani mzee unajivunia nini wewe?
Wewe unataka kunipeleka jela.
We! Achana, usinionyeshe kidole.
Acha kidole.
Na mimi na cha kwangu. We mzee wewe. Muangalie kwanza.
Uangalie nini?
Hebu kwenda. Usiniweke roho juu mimi hapa, nikutandike ukafe bure hapa, nipate kesi mimi nishindwe kukaa vizuri na wanangu. Hebu nenda zako huko.
Unataka kunipeleka jela?
Wewe unataka kupeleka jela kivipi? Mimi nikupelekee jela? Jela utakwenda wewe.
Naondoka. Hii ni trailer, mchezo kamili unakuja. Na hakikisha unalala na bundi wewe.
Bwana wewe, mimi usinitishe wewe. Mimi usinitishe, mimi mwenyewe unanichukuliaje kwani?
Nisikutishe. Nisikutishe. Nisikutishe.
Unanichukuliaje?
Nisikutishe.
Hamna chochote kitakachonifika, niache mimi.
Ushavuka maji ya shingo.
Hey, mimi sio ya shingo mpaka ya kope lishapita.
Ushavuka maji ya shingo. Ushapita kope.
Hey, ni ili iweje?
Tema mate nilambe. Tema mate nilambe.
Ili iweje?
Tema mate nilambe.
Wewe kama una shida mate si ukachukua barabarani, kwenda huko.
Mimi yangu haya. Lamba. Ukilamba nyumbani ufike wewe unakufa tu.
Nafika kabisa. Una nini kwani? Una kitu gani kwanza cha ajabu?
Nakuhurumia sana mjinga wewe.
Unanihurumia mimi nini? Wewe kuhurumie nani? Wewe kuhurumie nani?
Nitakusukumia mashine mbwa wewe.
Mashine kitu gani? Eti mashine mashine.
Tena nasema hivi.
Hawana akili kweli.
Nasema hivi. Wewe utakuja nyumbani unatambalia tumbo wewe.
Mimi, yani mimi nitembele, nakwambia hivi mimi we mzee, wewe.
Sio wewe. Sio wewe. Siku zako za kufa zimehesabika wewe, sio mimi.
Hey, kwanza yani hapa nilipo ninamuomba kabisa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ninakuomba. Yani mimi, yani shetani huyu akutoa roho, naona kabisa nisije nikamtoa roho huyu mzee nikapata kesi, maana nitamtoa roho.
Sawa. Sawa. Hakuna shida, sawa. Hakuna shida. Jua la kumtukana mkubwa kuchwa halichelewi. Mimi nasema hilo jua halichelewi kuchwa. Subiri. Lakini naamini kabisa wewe utatangulia kabla ya mimi.
Huyu mzee vipi huyu? Yaani kaniharibia siku zangu zote. Hata safari yangu sina haja nayo. Bora rudi zangu nyumbani kapumzikeni wazee kama hawa. Hawa. We muache tu. Sasa najivunia nini na maneno yake? Nyie humu ndani? Nyie humu ndani?
Nani? Ni mkubwa. Mbona kama ugomvi?
Kama ugomvi nini? Hivyo nyinyi mpaka saa hizi wanawake zenu wamelala humu ndani, mimi hapa nilipo njaa inaniuma, vyombo vichafu vile pale vimejazana pale, nyumba haijasafishwa, minguo iko nje michafu, watu wamelala mpaka saa hizi saa 4. Tunakula saa ngapi? Tunakunywa chai saa ngapi? Tuna vyombo vinaoshwa saa ngapi?
Sasa bi mkubwa ndio hiyo ndio kunigongia mlango kavuruga ni sababu ya vyombo tu vile.
Atoke wewe mwanamke wako.
Mwanao yuko wapi? Mwanao yuko wapi?
Sikiliza nikwambie. Mimi nimetoka huku jikoni, break ya kwanza kwanza nimeanzia hapa. Na je, ninavyoongea kwani kule Nzige anisikii? Nzige kama unanisikia huko, wewe ingia ndani, muamshe mwenzako, na yeye atakapotoka ataenda kumwamsha mwenzake, waende wakaoshe vyombo, wapike, mimi njaa inaniuma.
Yaani mamangu unge kwa mama Akambo ningesema wewe unanifanyia roho mbaya, unanifanyia fitina niame huko ndani. Sasa mama, mimi kweli mimi mama, hebu mimi ndio mimi ndio mkubwa huko ndani katika watoto wako. Sawa? Haya, umekuja kwangu jirani pale umeenda kwa jirani.
Hivi unajua unaweza ukawa mkubwa lakini ukawa huna maarifa. Kwa hiyo hata ukubwa wako unakuwa hauna maana. Na huyu wa kwenu, alafu mimi sielewi. Mimi nahisi ya wanawake zenu huko mlikwenda kuwachukua, hawakufundishwa kama wanatakiwa waje huku kumpikia mama mkwe, hawajafundishwa kama mimi natakiwa nihudumiwe, yani hawajafundishwa. Kama hawajaambiwa huko kwao kwamba hapa kuna kazi wanatakiwa wazifanye, mimi natakiwa nikae nipumzike, basi niende nikawaambie mimi mwenyewe. Maana naelekea pengine walikotoka hawajaambiwa. Wewe mwamshe mwanamke wako na Nzige huko amwamshe mwanamke wake. Nzige kama unanisikia, mwamshe wewe, mwamshe mwenzio, mwambie amtoe mke wake ahadi.
Mimi mkubwa anajua mimi unipendi. Yaani mimi najua unipendi. Yaani wewe unanifanyia roho mbaya. Yule dogo mwanamke wake anashinda shinda kuna maembe tu anashinda shinda.
Nasema waje sebleni, mimi nitalijua tatizo kulimaliza, waje pale.
Sasa wewe unanani mimi tu mama, mbona wewe umwambii sasa? Aoshe leo zamu yake wewe, mwamshe wewe kibampari wewe ndani, wewe kibampari wake, mwambie kibampari wake aoshe. Mimi bwana wangu hatoki bwana mama. Bwana wewe ni kama lazi Mungu lazingine anasamehe. Wangu mimi hatoki. Kila siku aoshe vyombo tu huyu. Haya mwanao ana kazi gani? Na kibampari na kazi gani? Mimi bwana mama yangu hapo utanisamehe bwana. Hii nyumba bwana mimi nyumba yenyewe ulisi alafu nyumba ina nini maneno kibao kila siku. Mimi hatoki. Kama lazi Mungu anazingira Mungu anasamehe bwana.
Mimi nimewaita hapa. Hivi nilichowaitia nadhani nyinyi wenyewe pia mnakielewa. Hivi nyinyi mpaka saa hizi saa 5 kasoro ndio mmetoka mmekuja kukaa hapa. Tangu muda ule saa 4 nilokwenda kuwagongea ili muamke. Ina maana mimi nisingekuja kugonga, nyinyi mpaka saa hizi mngekuwa bado mmelala, si ndio? Sinauliza nyinyi. Hivi mnajua kweli kilichowaleta hapa? Hivi nyinyi kichwani kwenu mnajua kilichowaleta hapa?
Alafu ndo anadharau sana mama.
Haswa huyu. Huyu ndio zamani alikuwa mstaarabu huyu. Alivyokuja hapa alikuwa mpole mstaarabu, lakini yule kizibitiki yule aliyembeba huyu hapa akamzululisha, akampeleka sijui wapi, akamfundisha kuchatisi, kafanya nini, mpaka leo huyu hapa karibika tena. Huyu ndo kawa mwalimu kuliko hata yule. Hebu angalia mama mkwe, nimekaa tena hapa nimekita naongea naye, yeye tena viguu nyanyami, viguu juu, vifaa vyake vya kutembelea juu, habari ya pati. Mimi mwenyewe niliyenunua hivi vitu vyangu, nilionunua kapeti ili hapa, nimekanyaga chini. Mwenye viti vyangu hivi hapa nimekanyaga chini. Yeye tena hajui hata gharama yake, hajui hata thamani yake. Juu viguu. Ha!
Yaani mimi sikupendi wewe, nimekuchoka.
Simfanye tu jamani muondoke, kwa nini mnang'ang'ania humu kwenu? Kama mmechoka kukaa humu ndani, waambie wanaume zenu wapangie chumba.
Umlevi naye, wewe mwenyewe upo wapi? Wewe mwenyewe ondoka.
Cha muhimu mimi nasema hivi, mimi ninachokitaka kwanza sasa hivi, ninachokitaka humu ndani, asubuhi kuna kucha, mnaamka nyinyi, mnaosha vyombo, mnapiga deki, mnapika chai. Mimi nikiamka tena natulia na kunywa chai tu. Sio tena niamke nianze kwenda kugonga kwenye milango yenu, nyie mtoke nje sini hapa, hapana. Mkiyashindwa hayo, mlango huu hapa. Bora mtoke muende mnipe nafasi. Sawa? Hao wenzenu waliokwenda huko si kuwachukua, si kuwaokota, si wapi kwa kawaleta hapa, basi hao hao wawachukue tena warudisheni katika vidimbwi vilivyotolewa. Mimi sitaki ekaeka hapa nyumbani kwangu. Nadhani nimeeleweka.
Ondokeni. Kubanana banana mnajua. Jamani. Wake za watu asubuhi asubuhi msoka majumbani kwenu mkatulie Jumatatu yote, mnaenda wapi? Asubuhi asubuhi msosha vyombo, msofanya usafi mazingira kama hivi machafu. Jamani kakangu ana kiwanga. Yaani mnashinda na kumwambia mkwe wenu kwamba ana vijola vichafu basi mumfulie. Kiguna njia yani asubuhi asubuhi. We mama! Mama! Njoo waone wakwe zako.
Wewe malizana nao bwana, mimi nishachoka.
Hivi unajua unapenda sana kupanda watu kichwani eh? Ukiona mtu anatoka anaenda safari zake kashaagana na mume wake ndani. Yaani wewe kitu kidogo makelele makelele. Usifikiri kama tunakuogopa eh? Usifikiri kama tunakuogopa. Kwa huo mdomo wako, yani sikufichi, utazeekea kwenu na utoolewa kamwe.
Sio shida zangu. Niolewe nisiolewe mimi najali sasa.
Mke mwenzangu, hivi hali humu ndani unaionaje? Maana imekuwa too much. Tukiingia tunao, tukitoka tunao. Tunafanyaje?
Wewe ndio unaoyataka ya maisha.
Hapana.
Wewe ndio unaoyataka. Yaani wewe ndio unaowaendekeza hawa. Yaani kitu kidogo tu, yaani unazidi kuwaendekeza.
Mama yuko jikoni, punguza sauti.
Unaona?
Tutafanyaje?
Ukiendelea kuwaendekeza watakupanda mpaka kichwani wewe. Yaani ukikaa kidogo vichambo, maneno, blocks zisizokuwa na sababu.
Sasa tutafanyaje? Naona mambo yamekuwa mazito. Mimi nimeshachoka, natamani kurudi hata nyumbani.
Changamka na hali halisi ilikopo humu ndani tu. Tuendelee nayo hivyo hivyo. Ukiendelea kuzubaa.
Basi sawa. Najitahidi.
Aya, wewe naye wapi sasa hizi? Umetoka wapi sasa hizi jua lote kali hili?
Kwani anakuhusu nini?
Mimi si kakako.
Sawa, wewe ni kakaangu. Lakini unataka kujua kila ninapoenda labda ninatoka naenda nikuage, yani kila kitu ujue wewe.
Nikuulize swali. Saa hizi umetoka toka asubuhi unapuyanga mpaka jua lote linawaka hili. Unashindwa kumsaidia mama kazi kule. Hujaosha vyombo, hujafua nguo, hujapiga deki. Unapuyanga tu.
Wale wanawake pale wanafanya nini?
Wewe unaiga wale wanawake pale nyumbani?
Ujue kaka mimi nakuheshimu, nimeamka na mudi zangu nzuri. Sitaki kugombana naye kabisa. Naomba uniache. Mambo yangu wewe hayakuhusu.
Sasa nakuuliza swali, unawaiga wale tabia zao?
Kaka mimi sitaki tuharibiane mudi.
Vipi hapo?
Yaani mimi sipendi, yaani sipendi kufuatiliwa maisha yangu, sipendi.
Subiri bwana sister, tulia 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 tulia.
Yaani mimi nimetoka zangu huko naenda zangu, yaani mtu tu anataka kuniharibia mudi.
Mimi bwana mimi nimekusikia yote ulipo una mzingo wa sister hapa, nimekusikia yote. Kuwa anasemaje mjinga mjinga?
Oh, naenda wapi, natoka wapi? Yaani kila kitu anataka kujua yeye.
Sasa wewe yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini? Subiri kwanza. Unajua navua kofia kwa udogo huyu ana homoni za kike, ana homoni za kike.
Toka bwana, mimi kuna mtu ananisubiri bana.
Tulia. Wewe unataka kuondoka? Usifanye basi. Rekebisha basi kidogo.
Nitakutumia.
Hey.
Kuna mtu anamsubiri. Yaani huyu anapenda kuniharibia mudi huyu.
Wadogo, nisikilize. Wewe hata wiki kaa. Nisikilize. Kwa taarifa yako nakwambia nisikilize kwa. Pale nyumbani Wewe huna kazi, mimi sina kazi, wanawake zetu tumeweka pale kama mabosheni wale. Huyu hapa huyu anatoka zake kudanga huko. Mama yako mwenyewe analishwa na huyu. Tumia akili, kuwa na make sense. Wazungu wanasema don't no sense make sense. Kiingereza hicho.
Hivi kwa mfano yule anatoka asubuhi amsaidie mama kazi, wewe unaruma na mama?
Si umeweka yule kibampali wako pale wa kazi gani?
Kwa hiyo utakoniambia mimi mtamke wangu pale afanye kazi. Kwa maana wewe unapendezwa na zile tabia anazofanya yule, anashindwa kumsaidia mama kazi nyumbani, wewe unamtetea yule. Kwa hiyo na yule nini?
Nani wa mwisho kuzaliwa? Nani wa mwisho?
Basi utaziona siku zako basi.
Ah, nisikize kwanza ngombe mdogo wangu, nisikize. Sijawahi na muda mrefu sijakupiga wewe. Yaani wewe sijakutandika. Sasa naona wewe dogo unavuka mipaka. Ah, tulia watu.
Nipige basi nipige.
Dogo dogo. Dogo. Dogo unajua kakako.
Wewe usinitishe bana wewe.
Nitakufumua, unajua nitakufumua. Tembea, ondoka basi. Ondoka. Nenda bwana.
Kwani nilikuwa natambaa nilipofika hapa?
Na kwa taarifa yako nakwambia hivi. Kama hujui mama yako mwenyewe anakula kupitia huyu. Si unanielewa? Sasa tuone na madevu devu yako.
Mchanganye.
Mwenzako mimi najilegeza, najilainisha, mwenzako anajifanya mjinga, kwani mimi sina akili? Nakula pale, nakula chakula cha bure. Na madevu devu yako yana ushirikiano, madevu katikati kuna kama alama ya kontua hapo. Auli wewe. Wewe auli nakwambia. Na kitambi changu hiki hapa nakwambia wewe. Wewe auli, pumbavu wewe. Utakiume kama mwanamke. Yeye ndo atafuta hela ya kula mbwa wewe. Miguu ni kama tendegu.
Shikamoo mama.
Shikamoo.
Yaani mpaka nafika hapa ndo mnaniona.
Shikamoo.
Muda wote natoka na huko mviatu mpaka nafika hapo mpaka nakuja nasimama hapa ndo mnaniona tena. Ha! Hivi na nyinyi kumbe mmekuwa Yuda eh. Mmebadilika tena na nyie. Mama we. Basi kwa taarifa yenu, mapenzi walianza bibi na babu. Nyi wengine taka taka tu, hamna lolote. Mnafanya kazi ya kukaa kaa kunukisha na mijasho tu bure hapa. Ha! Nakushangaeni watoto wangu.
Yaani we mama.
Be.
Yaani humo ndani hamna chochote.
Hamna chochote? Kwamba hamna viti au?
Hawajapika, hawajaosha vyombo, ndani kuchafu hatari.
Yaani kumbe mpaka sasa hamjapika. Nyanyukeni mkapike. Hivi nyie. Hebu usinikataze. Mimi si nishasema.
Sasa ndo mpaka upige, ndo upige.
Basi akapike.
Sasa kapiga hao wote wafanya nini?
Njaa inaniuma.
Tulia, tulia.
Wewe ndio unampa kiburi ujue huyu. Huyu atakupanda kichwani huyu. Hey, watu wote wenzangu wanazaa watoto, mimi hata sielewi nimezaa nini. Watoto hawaeleweki, yaani wanawake wanawachezea minywele tu.
Sasa bwana Tete,
Naam bwana Festo.
unajua wewe Tete ndugu yangu, mwanangu sana. Alafu wewe ni mwanamume mwenzangu, ingawa sometimes na wasiwasi na wanaume wako. Kama plan B hivi wewe.
Yaani unamaanisha nini hapa kusema mimi mwanaume mwenzako? Unamaanisha mimi sio mwanaume, si ndio?
Si mimi sikutukani, mimi nimekuja nataka nikueleweshe Tete uelewe. Kwa sababu haiwezekani Tete kila unapoenda Tete, unapoenda huko Tete, yaani wewe tantalila maneno mengi, maneno mengi. Eh? Hivi wewe unajisikia raha unapoambia mambo kama hayo? Kila sehemu Tete, Tete, Tete. Alafu nikikutana na watu wanaambia, ah, rafiki yako Tete yule bwana imeenda imerudi. Rafiki yako Tete kagombana na dadake. Rafiki yako Tete kagombana na mdogo wake. Rafiki yako Tete kimeenda kimerudi. Hivi mtoto wa kiume unakuwaje hivyo ubadilike? Wewe unaona raha kabisa kila unapoenda mtu Tete, si mara kaniletea maneno haya. Tete kaniletea maneno haya. Hivi unavyoambiwa hayo maneno wewe uumi, roho yako haikuumi kama mtoto wa kiume?
Unajua bwana Festo bwana, mimi bwana wewe ndugu yangu wa damu.
Sitaki kukupinga kabisa. Lakini ndugu yangu, katika maisha haya mimi nakwambia ukweli, kila mtu ana kilevi chake.
Kila mtu ana kilevi chake. Wewe mwanamume unashindwa kucontrol kilevi chako, kwani sio uluka yako vipi sasa?
Ndio huruka yangu mimi.
Kama unazijua pepeta zile za kiseleke zile zikiwa zina mpunga ule ambao haujakomaa ule zinapigwa ndio wewe tabia zako jinsi zilivyo.
Hiki ndicho kilevi changu mimi. Bila umbea bwana mimi siishi.
Wangapi bora unywe mapombe huko ulewe, bora uvute hata masigara, ufanye sio hata vitu gani. Lakini sio umbe ambaye mtoto unadhalilika.
Baba unaniumiza baba.
Unadhalilika mwanangu, unadhalilika Tete.
Sawa, unaniumiza lakini
Itafikia stage mimi nakukataa ujue. Yaani ukiniona nione kama nimepita wapi, yani unaniacha kama sikujui, unijui sikujui. Kwa sababu nikichamana na wewe nitaonekana mimi na wewe letu moja. Nabadilika. Uachane na hivyo vitu. Sawa?
sikia bwana Festo. Yaani unajua wewe bwana, wewe ndugu yangu, tuongee kwa sauti lakini market watu tunawapa faida watu. Na wakati tunagombana vile. Mimi bwana nakwambia ukweli kabisa. Hicho kitu unachokiongea mimi nimekielewa vizuri tu. Tena vizuri kabisa. Lakini sisi kwetu kwenye familia yetu pale kwa bibi Ndimba, kwa bibi Ndimu pale, kwa mama Ndimu yule. Sisi ndio asili yetu. Yaani huko unaongea hivyo kama vile unanionea. Mimi tangu nipo mdogo mwenzako umbea ndio jadi yangu. Lakini ndugu yangu, kwa sababu wewe ni ndugu yangu na umeona napita katika njia mbaya, mimi nitajitahidi bwana kupunguza umbea. Sio kuacha, nitapunguza tu. Lakini au nikupe mwingine kidogo.
Sasa ukiwa na hizo tabia mimi nakwambia, mimi nakukataa vizuri, yaani nakukataa kweupe kabisa, sitaki kabisa ushoga nawe, sitaki urafiki na mimi nakukataa.
Umenielewa eh?
Sasa yule mi kwangu apindue. Yaani mimi na yule ni marafiki hivi. Kwa hiyo kusema kwamba aniweke mbali hawezi. Mimi yule rafiki yangu, kama akafanya hivyo na sisi tutafanya vile vile. Mimi nakusikiliza wewe.
Mjukuu wangu, wewe ndo mlisi wa shughuli zangu, wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Tumeshaongea mengi sana ndani, haina haja kuyarudia. Fanya kama nilivyokutuma. Kamvizie umchote mgae wake wa kushoto, usichote wa kulia, chota wa kushoto ndo kwenye moyo, alafu funga no, niletee, itakuwa nishamaliza kazi. Tumeelewana?
Nimekuelewa vizuri sana.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Oho.
Oh.
Wo.
Oh.
Wo.
Oh.
Safi sana. Chuma hicho. Shamaliza kazi. Kengera nganda kala nzige, kengera nganda kalawa, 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 kengera nganda kalawa.
Nzige! Nzige! Nzige!
Kengera nganda kalawa, kengera nganda kalawa, kengera nganda kalawa, kengera nganda kalawa.
Nzige! Nzige! Nzige!
Simama, kengera ng'anda, simama, njoo, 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 njoo. Nzige, nzige, kengera ng'anda kalawa, kengera ng'anda kalawa, kengera ng'anda kalawa. Kengera ng'anda kalawa, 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 kengera kengera ng'anda kalawa, kengera ng'anda kalawa, kengera ng'anda kalawa. Safi sana.
Dada yangu, mimi kuja kwangu hapa, nimetoka kijijini. Lengo langu kuu kuja kwako, mimi nataka mwanamke wa kuoa. Nimekaa nimejifikiria, nimeona wanawake wa vijijini mimi hawatanifaa. Naona wanawake wa mjini mimi ndio wanaonifaa. Kwa hiyo dadangu, nakuachia kazi, nitafutie mwanamke mzuri anaendana na mimi, anayefanana na wewe dadangu. Jinsi ulivyokuwa mzuri, jinsi unavyonukia, basi nataka wanawake design kama hiyo. Dadangu, kazi ni yako wewe. Nimekuachia dadangu.
Hivi kaka, kule wanawake wa mjini wewe utawaweza wewe? Kaka, wanawake wa mjini sio lele mama. Wanawake wa mjini kaka yangu, ujipange. Mwanamke wa mjini kwanza ile kukicha tu mwenzako ameshika 200 300, cha kwanza anachokiwaza kigodoro. Unakijua kigodoro wewe?
Unachanganya kigodoro ndo nini?
Sio kigodoro cha kulalia hiki. Kigodoro vile watu ambavyo wanacheza mitaani, wanacheza siku na sherehe kwa nani nini, ndo kinaitwa kigodoro. Kutwa kucha. Haya wewe mwenzangu utaweza?
Shakuelewa. Dadangu, jambo hili wewe niachie mimi kwa sababu babu kaniachia urithi, nafahamu kwamba wanawake wana vitu vyao ambavyo wanavipenda. Basi mimi na urithi wa babu.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Kaka mkubwa yule alivyokuja huku mjini kwa mara ya kwanza alipataga mwanamke huyo asubuhi ikipikwa chai, akipewa na maandazi, anakwambia mbona umenipa panado?
Ndio.
Yaani maandazi mtu alikuwa anaita panado. Wewe
Basi
Habari zenu.
yaani wewe umeingia umetoka na huko, unafika unabamiza tu mageti, unapitiza moja kwa moja habari zenu. Hamna cha hodi, hamna cha nini, unafika tu unajisimamisha.
sasa mtu anaingia kama chooni. Wewe chooni hapa.
Mimi nipige hodi kwenye hii nyumba kivipi? Yaani nisumbue mkono wangu kugonga geti ile ambalo lina asas. Mimi nafika Ikulu na sigongi hodi. Kabla sijaenda washajua na washafungua mlango. Sembuse hapa.
Hii dharau. Kijana unaleta dharau, dadangu. Huyu kijana analeta dharau. Yaani anakuja kutukana ndani kwetu. Naomba toke. Naomba toke.
Mimi siongei na mjinga, naongea na mwenye nyumba, siongei na mtu ambaye sio mwenye nyumba.
Unajua mimi nani? Unajua mimi nani?
Kuongea na mtu ambaye hana akili na unaonekana huna akili.
Dada, naomba huyu atoke huyu.
Mama nakwambia, mara ya kwanza mwanao alinitongozea mke wangu nikamwacha. Leo kanikuta niko na marafiki zangu ambao tumesoma wote Alabama, wametoka Marekani, wananiambia kwamba chuo kikuu cha Alabama wananitaka nikawe kiongozi wao, nikawe rais wa chuo. Tunaongea mambo ya maana. Eti mwanao anakuja anaanza kuongea ujinga. Mimi nikamzuia kwa sababu mimi namjua. Mwanao kanipiga mimi na jiwe, ndio maana mimi nimekuja hapa mama. Usipokuwa makini ukamkanya mwanao, nitakufunga wewe, familia yako, mjomba wako, shangazi yako na mizimu yenu yote.
Isha hapo, isha hapo. Ndio isha hapo. Labda umfunge dadangu na familia yake. Mimi usinifunge. Mimi mjomba bwana, mimi mjomba. Niende wapi? Ila nakuomba ndugu yangu, sikia, nakuomba ndugu yangu. Hili jambo naomba tuachie sisi. Nitakaa niongee na dadangu pamoja na familia yetu, hili jambo litaisha. Kwa hiyo ndugu yangu nakuomba sana sana. Naomba tusamehe, jambo tuachie sisi.
Sikiza nikwambie kitu, Wahaya tunapenda kesi. Tunapenda kesi kwa sababu mawakili wote ni Wahaya. Mimi nitawafunga, mkanye mwanao.
Muhaya, samani Muhaya, ndugu yangu Muhaya. Muhaya tunawajua nyinyi. Nyinyi si watu wa mchezo. Dadangu, kwani mnachoza mpaka Wahaya? Hawa si watu wazuri. Na Wahaya wakiamua jambo lao, dadangu, wakiamua jambo wameamua kweli kweli. Unaweza wakakuhamisha hao. Sasa kwa nini mnapenda kuwatania? Ndugu yangu Muhaya, nakuomba sana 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 sana. Kama jambo mkija nalo kwa ajili ya kushtaki, jambo tuachie sisi. Mimi nitakaa na dadangu na familia yangu, jambo tutalimaliza. Kwa hiyo ndugu, nakuomba sana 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 uende. Sisi kama familia jambo tutalimaliza.
Sikiza nikwambie kitu, Wahaya tunapenda kesi. Tunapenda kesi kwa sababu mawakili wote ni Wahaya. Mimi nitawafunga, mkanye mwanao.
Mimi nitaongea naye, mimi mjomba wake nitaongea naye.
Na kizingua simfungii Tanzania.
Ndio.
Nikimfunga simfungii Tanzania, namfungia gereza la Guantanamo. Liko juu ya maji.
Hapana, hapana, hapana. Huku mwaya umefika mbali sana. Dada, dada. Sitaki tena kuoa mjini. Yaani hiyo hamu imeisha.
Kaka.
Jambo niache niongee. Kwa nini unalea watoto kama yai? Kwa nini unatoka kama kuku? Watoto kwa nini unalea kama utumbo utumbo? Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa ona sasa. Uliniambia kwamba hawa watoto wamjaza mtoto mimba. Mtoto hailuki kama baba nani, mama nani, watu wawili wamjaza mtu mmoja mimba. Ushaikuona wapi? Eh? Mwingine mtoto wa kike haeleweki yuko wapi? Vijana kwa watu hawaeleweki, hawajui kupika, hawajui kulima, hawajui kusoma, akili mbumbu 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 kama jinsi ulivyokuwa mwenye zamani. Hata baba aliniambia kwamba dada yenu alisumbua sana. Sasa tabia yako ya zamani umeamua kuwarithisha watoto wako. Kweli naamini mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wewe maisha yako umehamisha kwa watoto wako. Watoto wako wapumbavu wapumbavu. Sasa mimi siwezi kuwa miongoni mwa wapumbavu kama jinsi ulivyo watoto wako pamoja na familia yako ndio mwenyewe. Mimi sio mpumbavu. Unasema hapo rafiki umeisha damu. Kwa hiyo mimi naondoka nikuacha upumbavu wako.
Kaka.
Kaa na familia yako ya kipumbavu pumbavu.
Kaka, sikiza nikwambie kaka.
Ndio.
Mimi nakuomba hata usiondoke kakaangu. Nakutegemea wewe ulipokuja ndio nisaidie kuwanyoosha hawa watoto.
Tunafanyaje tena hapo? Watoto washaharibikiwa. Samaki mkunja ngali mbichi, hawakunjuki tena watoto zako. Yote kwa sababu ya upumbavu wako wewe na tabia yako mbovu ya kuleta katika mazingira ajabu ajabu. Ndio maana watoto sasa hivi wote hawaeleweki. Wanalanda landa ovyo tu kama mbwa, paka, nyanya. Shauri yako naondoka.
Kaka, kaka usiondoke kaka.
Niache, niache. Niache, niache, niache.
Kaka.
Bindimu. Bindimu. Tokaga kwanza wewe.
Vipi?
Sijategemea kwanza kama nitakukuta. Yule kijana wako ulisema sijui kachanganyika, nimemkuta huko.
Unasemaje?
Yupo mtaani huko kaliamsha balaa.
Uko serious?
Twende ukamuone.
Hebu subiri kwanza nichukue mtandio. Bwana usio.
Wewe bwana, hebu twendege. Twende kwanza.
Bwana usidanganye. Ah, yuko wapi sasa? Yuko wapi? Mimi nilijua tu.
Jamani, yani hapa unapoona hapa, unaona kulivyotibuka tibuka hivi, yeye ujue ndo kafanya balaa hili.
Ujue wewe, sikiza nikwambie. Yaani umekuja kule kuja kunitoa mimi mbio mbio, natoka mbio mpaka nafika hapa nakuja hapa hapa hapa. Sikuamini, yaani siamini macho yangu kama wewe unaweza kuwa muongo kiasi hicho. Yaani kumbe wewe ni muongo eh? Hivyo una akili timamu kweli wewe? Hey.
Yaani ujue jamani, hivi mimi nitoke ninakotoka huko nifungashe kwa mbalu zangu tena 1 2 3 nije huko kwako kuja kukuleta hapa nikulete mapicha picha wewe na kuingia akilini hiyo kweli?
Yaani mimi ninavyokaa hapa ninavyoona nywele zako jinsi zilivyo hazina ushirikiano, nikajua labda at least pengine akili zitakuwa na ushirikiano, kumbe mpaka akili zako hazina ushirikiano wewe.
Kwanza hapa nilikuwa nakusaidia wewe, unajua eh? Nilikuwa nakusaidia wewe, mimi sijakutuma ufuge mataila nyumbani kwako. Nimekusaidia wewe. Ah, kwenda bwana wewe.
Asante sana kwa hilo. Kwenda mwenyewe muangalie kwanza, ulikosa kazi ya kufanya na ulijua kwamba nina chakula, ufika nyumbani ule.
Usieleki, ndio maana una machizi nyumbani.
Kumbe kwa bahati mbaya umenikuta mlangoni, hamna chakula, hamna chochote, kwenda huko. He, kunidanganya mimi kunitoa kote mbio hivyo. Hebu nirudi nyumbani kwangu kapumzike.
The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Siwezi kuvumilia. Nibaki ndio nimekaa tu namtafuta mtoto kwenye simu. Yaani wiki hii inaenda sasa sijui ya pili tena. Yaani baki tu niwe nimekaa namtafuta tu mtu hivi hivi kwenye simu tu. Ifike mwisho sasa. Chungu wa mwana ujua mzazi. Kuja kamtafute mwanangu.
Vipi za huko? Safi, mnaendeleaje? Ah, yani kaka, kwa kweli mimi huko yani matatizo naona yamezidi. Si unajua jinsi mtoto sasa hivi anavyozidi kusumbua na anavyopata shida. Sasa mimi bwana, nia na madhumuni ya kukupigia simu nilikuwa nakuomba hivi. Hali mbaya. Yaani kwa kweli anateseka sana mtoto. Yaani anateseka kupita kiasi kaka. Kwa hiyo ninachokuomba tuende tukazungumze naye yule mzee, uende tukienda na wewe atakuelewa kaka, kwa sababu mimi binafsi jinsi nilivyomtukana yule mzee hatonielewa hata kidogo. Kutokana na jinsi vile nilivyomtukana hawezi kunielewa kakaangu. Nakuomba sana wewe ukawe kila kitu, kesho zungumze naye, tumuombe ili tupate nafuu, nani mjomba wako apate nafuu. Yaani nakutegemea kakaangu, nakutegemea sana. Yaani wewe ndo kila kitu, ukazungumze naye yule mzee. Hivi hivi mimi hawezi kunielewa kakaangu. Na mtoto anazidi kuteseka, navyokuambia jana hatujalala. Yaani hatujalala. Hiyo kukwambia tukutane kesho, kutoka leo mpaka kufika kesho pia naifikiria kichwani itakuwaje. Mapema tu twende, mimi nitakusikilizia tu wewe nafasi yako. Yaani mapema tu twende. Yaani mimi hata ukiniambia saa ngapi basi sawa.
Ujio wangu mimi kuja kwako ni kwa ajili ya vijana wangu, watoto wapo wa dadangu. Watoto hawa wamelelewa vibaya sana na dada yangu, na mharibifu wa watoto hawa ni dada yangu. Kila wanalofanya jamii ikiongea, dada yangu hutetea sana wanawe, na hata jamii imefikia hatua ya kuwatenga, kumtenga dada yangu kwa ajili ya watoto wake. Sasa ujio wangu mimi, maisha tulioishi mimi na wewe, baada ya dada kunifuata nyumbani na kuwaona wapwa zangu, hasa huyu mmoja ambaye nimekuja naye hapa kwa hali yake.
Mimi nafikiri hivi mnakuja kuniomba msamaha, mimi nimewakosea nini? Mimi hakuna kitu chochote nilichowakosea jamani, hakuna. Nimekosea nini?
Shemeji, mimi naomba tu tusamee kwa kweli. Naomba unisamee mimi, umsamee na huyu kijana wangu. Yaani kijana wangu anateseka sana shemeji, naomba umsamee. Hebu angalia jinsi alivyo kweli jamani shemeji. Hivi hata male mume wangu angekuwepo hai amuone kweli kijana wake anaishi maisha kama haya, angejisikiaje shemeji?
Unayajua hayo leo? Leo unayajua hayo eh? We ulikuja, sikiliza bwana Kalongola, huyu dada yako alikuja nyumbani kwangu mimi, kaja niomba mtoto wa kufanya kazi, nikamtoa mjukuu wangu. Kunde kule kilichotokea kwa ule mjukuu wangu, aibu, aibu hata kuongea. Sasa leo mnakuja kuniomba hapa radhi, mimi nimewakosea nini? Hakuna nilichowakosea jamani, nendeni tu mkaendelee kuishi nyumbani.
Shemeji, nakuomba sana. Naomba msamehe kijana wangu.
Unaona tunatolea galazi hapo. Unaona atakufa nguo huyu? Jamani, mtoeni hapa.
Mzee Msisili, kuja kwangu mimi kwako, hakuna mwingine wa kuweza sisi kumkimbilia mimi na dada. Na nimeshakueleza madhaifu ya dada yangu jinsi alivyowalea wapwa zangu, ndio maana na mimi nimeamua kunyanyua mguu kuja kwako wewe.
Nimekuelewa.
Wote Mungu anatuangalia sisi.
Shemeji.
Kwa heshima yako umetoa mguu wako umekuja hapa kwangu. Hatujagombana toka ujana wetu mpaka leo. Mimi narudisha moyo wangu nyuma. Lakini ingekuwa amekuja huyu peke yake, saizi nishawatoa hapa nje. Huyu ana mdomo mchafu, hajui kama hii dunia. Mnaona sasa? Unayakubali eh? Haya, hakuna shida. Mimi bwana narudisha nyuma moyo wangu. Ha, bwana Kalongola.
Sasa tunafuata nini hapa?
Jamani, mimi nimeshamaliza. Kuna lingine?
Shemeji, mimi nakushukuru sana.
Taacha mdomo wako eh.
Mimi kupitia wewe dunia imenifundisha sana. Dunia imenifundisha kupitia wewe sheme. Yaani dunia, hii dunia imenielewesha kabisa kwamba nimheshimu kila mtu, kwa sababu kila mtu ana siri ndani ya moyo wake.
Dunia hii, dunia watu, dunia tambala bovu. Kwa huyu Bwana Kalongola kanigusa na kaenda, alafu kamtaja Mungu, kasema bwana rudi kwa Mungu wako, na mimi nimerudi kwa Mungu wangu. Sivyo huyu angekufa kama msukule huyu.